Maafisa kutoka Tume ya Ushindani FCC Kanda ya Nyanda za Juu Kusini wamezitumia siku takribani 4 kwa kutembelea, kukagua na kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa bidhaa za viwandani katika Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, zikiwemo taasisi za kifedha zinazotoa mikopo microfinances. Katika ziara hiyo, taasisi za mikopo midogo midogo licha ya kupewa elimu juu ya umuhimu wa kuwa na leseni ya FCC, pia wameelekezwa ikiwemo kuhakikisha taasisi zote ambazo bado mikataba yao haijahakikiwa na kusajiliwa na FCC kuhakikisha wanaiwasilisha FCC, kwani bila usajili ni sawa na kuwaibia wakopaji.
Unatakiwa usajiliwe na FCC.
Ziara hiyo iliyoanza Julai 10 mwaka huu imehitimishwa siku ya Ijumaa Julai 14 kwa mafanikio makubwa baada ya kufanyika mkutano wa hadhara katika soko kuu la Manispaa ya Mpanda ambapo wafanyabiashara walipatiwa elimu kuhusu bidhaa bandia kama anavyoeleza mkuu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Dickson Mbanga wakati wa utangulizi katika mkutano huo.
Nanunua vitu vingi sana. Sasa vile vitu vile mnavyovinunua, tunatakiwa tuhakikishe kwamba vile vitu viko sahihi. We mtumiaji unavitumia ukiwa vimehakikiwa, viko safi kabisa. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba katika kusimamia ushindani, wote wafanyabiashara mnatakiwa mfanye kazi kwa kushirikiana. Isitokee mtu mwingine anasababisha watu wengine wasiendelee kufanya biashara, kwa sababu dhima ni moja tu, kuhakikisha kwamba wote mnafanya biashara halali, isiwe na changamoto yoyote. Sasa ikitokea kwamba unafanya biashara tofauti na maelekezo ya serikali, ndio hapo tatizo linapoanza.
Baada ya elimu hiyo ya utangulizi, wafanyabiashara wakapata wasaa wa kuuliza maswali juu ya bidhaa bandia.
Mfano mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, najikita na biashara zangu. Sasa mimi nimenunua biashara hiyo, nasema kwamba biashara bandia. Sasa mimi pengine sijui biashara bandia. Sasa nyie kama wataalamu na vingine vinatoka nchi za nje, kwa nini kule msidhibiti viwandani ili wasizalishe? Na viwandani mnavijua, kwa nini nyie mruhusu nafasi mpaka vikute huko Mpanda? Kwani msidhibiti kule?
Katika maelekezo ambayo mmetupatia kwamba kuna biashara bandia na sisi tunapokea kama jinsi alivyouliza, limehakikishwa. Tunapoangalia nembo tunaona limehakikishwa, lakini bahati mbaya wale wataalamu wanapokagua wanakukutana ile biashara bandia, unakamatwa na unawajibishwa, na hali ya kuwa wewe umenunua. Hapo inakuwaje?
Emmanuel Ndietabula ambaye ni mkaguzi kutoka Tume ya Ushindani FCC Kanda ya Nyanda za Juu Kusini anatoa ufafanuzi wa maswali hayo.
Wewe kama mfanyabiashara unatakiwa bidhaa unayoiweka dukani kwako huo umejithibitishia kwamba ni bora, na ndio maana nimesema tumekuja, hatujaita hapa raia, tumeita wafanyabiashara tuwakumbushe na nyinyi wajibu wenu. Na ndio maana sasa unaweza kuwa unataka kununua saa, niulize, piga simu pale, nataka kununua Rolex. Tutakwambia Rolex kwa bei iliyopo ya thamani ya chini inauzwa milioni 1, lakini wewe ukienda dukani au mahali kuna mtu anauza 100,000 au 200,000, usinunue kwa sababu ni rahisi. Haya mambo tumeyakuta pia kwenye simu. Watu wengi wamepigwa kwenye hizi simu na nyinyi mnajua. Yaani unatakiwa ujue unataka kununua Samsung, ijijue. Na uzuri serikali inajitahidi kuwaweka karibu hawa brand owners ama wazalishaji, ambapo ukienda kwenye mitandao ni maulizi. Sasa hizo tumejiongeza, tuna simu hizi smart. Wafanyabiashara wengi wana smartphone. Google, wakati umekaa pale dukani kwako hakuna wateja, Google, angalia kile unataka kukinunua, unataka kukiongeza dukani kwako. Je, kuna msambazaji hapa nchini mwangu Tanzania? Kama yupo, nunua kwa huyo. Lakini utakuta kuna bidhaa ambazo wasambazaji wapo Tanzania, lakini mtu anafeki, anasubiri serikali afisa atoke aende dukani kwake akamwambie ukitaka kununua hii kanunue huku. Tusaidiane. Sisi tumekuja kutoa hii elimu ya awali, ndiyo ilivyo. Sheria hii ya alama za bidhaa kweli ni kali, ni ya mwaka 1963. Sikuwa nimezaliwa, nimekuta naitekeleza. Ni kali mno. Anayetengeneza ana adhabu yake, anayesambaza ana adhabu yake, anayeuza, anayehifadhi vifaa vya kutengenezea hizo bidhaa zote ana adhabu zake.
Sasa tunakuja kutoa elimu hili wafanyabiashara, na nyinyi mkumbuke wajibu wenu mnapokwenda kufanya manunuzi, mnapaswa kujiongeza, kuhoji. Kipeperushi kile cha haki na wajibu wa mtumiaji kitakusaidia jinsi ya kuhoji ili upate product unayotaka. Lakini kikubwa, jua hiyo bidhaa unayoiweka. Usinunue tu kwa sababu iko dukani, kwa sababu lazima dunia yote inajua bidhaa. Kuna nchi ambazo zimeshakuwa marked kwamba ni bingwa kwa kutengeneza bidhaa bandia, na ndiko huko unakuta nchi nyingi za Afrika zinanunulia hiyo mizigo huko. Sasa wewe kama mfanyabiashara, kwa sababu sawa, unaweza ukasema mimi sijui, akinunua huyu mlaji akapata matatizo, lazima atakushtaki wewe.
Kutokana na elimu walioipata hapa, wafanyabiashara wanaishukuru Tume ya Ushindani FCC Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kuwafikia na kuwapa elimu kama wanavyoeleza.
Naitwa Nicholas Makoye, meneja wa Chogo Credit Company ninayewakilisha branch na kanda. Nimefurahi ujio wa tume ya FCC kwa yale ambayo tumeyapata kama mafunzo, lakini na ule ukaguzi tumejifunza mambo mengi. Changamoto zipo, lakini pamoja na hizo zote tumepata ushauri wa kutosha, nasi yale mapungufu ambayo yamekutwa yapo tunayafanyia kazi. Tumeomba ili tupate muda wa kuyafanyia kazi. Tunashukuru ni sana.
Kwa jina naitwa Loveness Chacha, ni mfanyabiashara hapa katikati soko kubwa, ni mama lishe. Pia na duka langu la vipodozi. Kwa elimu hii ya leo tunashukuru, tumeipokea vizuri. Vitu vingi tulikuwa hatuelewi kama ni bandia, kwa sababu vifaa vingi vinauzwa watu wanaiga. Unakuta mtu anauza vifaa kama dawa za mswaki, kuna mafuta, nembo inakuwa ni ile ile. Kutokana na sisi na uelewa wetu mfupi, tunanunua hivyo vifaa, tunanunua mafuta, tunanunua dawa za miswaki, kwao tunakuwa hatuelewi. Tunashukuru sana kikao hichi cha leo kimeweza kutufafanulia, tumeelewa, tumejifunza, pia tutazingatia.
Binafsi nimejifunza kwa sababu hii taarifa nilikuwa sijui. Kwa hiyo wamekuja wamenielimisha na nimeipokea vizuri, kwa sababu imezungumzia mambo ya msingi kwamba sisi tunakopesha, tunakuwa na mikataba, lakini kuna wale wakopaji wao wanakuwa hawana msemaji kwamba wao nani anawatetea. Kwa hiyo kampuni imeonekana imekuja kwa ajili ya kuweka sawa mambo kama hayo. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo binafsi nimeridhika na nimefurahi na nimeelimika. Niko tayari kufuata taratibu.
Wito kwa wafanyabiashara wenzangu ni kuipa ushirikiano kampuni hiyo ya FCC ili kukomesha vitu bandia kusambaa katika nchi yetu.
Mkuu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Dickson Mbanga anaeleza dhima ya safari hiyo mkoani Katavi katika manispaa ya Mpanda.
Tumekuja hapa Mpanda kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Ya kwanza imekuwa tumewatembelea wafanyabiashara kwa kuwapa elimu, tumekagua bidhaa bandia, tumewapa elimu hizi taasisi ambazo zinatoa mikopo microfinance. Kote huko tumepita na tulikuwa tunawafundisha sheria ya ushindani, majukumu ya mtumiaji na mtoa huduma. Kwa hiyo hayo yote tumeweza kuyafanya kwa pamoja. Pia katika maduka tuliyopitia, wafanyabiashara wameridhika na elimu hii kwa sababu walikuwa wanajikuta wanaingia wanauza bidhaa bandia pasipo kuelewa, lakini kutokana na elimu walioipata, basi wameona kwamba ni vema elimu hii iendelee kuwafikia mara kwa mara. Na sisi kama FCC Nyanda za Juu Kusini tutajitahidi kutoa elimu hii kwa wafanyabiashara wa Mpanda. Pia ninawashukuru viongozi hasa TCCIA Mpanda pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara na wakuu wa viongozi wa soko kuu la Mpanda, kwa sababu tumepata nafasi kubwa ya kuweza kufanya mkutano na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameweza kutoa changamoto zao ambazo zinahusu bidhaa bandia zinazowakuta, pamoja na sisi kuwaelimisha wajibu wetu ni nini kwao.
Kwa upande wake, afisa biashara manispaa Mpanda Thomas Ngihonge anatoa wito kwa wafanyabiashara wote kuzingatia elimu walioipata kudhibiti bidhaa bandia, kwani athari za matumizi ya bidhaa hizo Ni kubwa kwa watumiaji.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda, ndugu Sofia Kumbuli, natumia nafasi hii kuwashukuru sana wananchi na wafanyabiashara wa manispaa ya Mpanda. Tumekuwa na wadau watumishi wa Tume ya Ushindani, Kiingereza wanaita Fair Competition Commission, ambao wamekuwa na zoezi la kuelimisha wafanyabiashara juu ya bidhaa bandia na madhara yake kwenye jamii. Tumefanya hili zoezi kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 10 mpaka leo siku ya Ijumaa tarehe 14 tumehitimisha kwa kufanya mkutano pale soko kuu, na kwa kweli kazi hii imekuwa ya mafanikio makubwa. Tumefikia taasisi za fedha ndogo jumla ya 34. Tumefikia viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, tumewapitia viongozi wa TCCI, tumepitia maduka mbalimbali. Kwa kweli kazi imekuwa ya mafanikio makubwa. Lengo ilikuwa ni kuelimisha juu ya bidhaa hizi na namna ya kumlinda mtumiaji wa mwisho. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuzingatia maelekezo na elimu waliopewa na wataalamu wetu kwa kushirikiana na ofisi ya viwanda, biashara na uwekezaji katika manispaa ya Mpanda. Waendelee kutekeleza matakwa yote ya kisheria, maelekezo yote, na pale wanapokuwa na changamoto yoyote pengine juu ya elimu au juu ya uelewa wa hili jambo, wasisite kufika ofisi ya biashara ya manispaa ya Mpanda.
Tume ya Ushindani ni taasisi ya serikali ambayo majukumu yake ni kukuza na kulinda ushindani katika biashara na kumlinda mtumiaji dhidi ya mienendo hadaifu, potofu na kandamizi katika uchumi wa soko, ikiwemo kudhibiti bidhaa bandia. Mimi ni Aidan Felson.